Leo kwenye knockout, ile knockout ya kwangu mimi, sio ya Mandonga Mtukazi, sio ya Mwakinyo, wala sio ya nani, ya Kiduku. Hii ni ya kwangu mimi, na ngumi yangu mimi sio ya kukunja kunja kona, imenyooka kama mwashoki. Leo nawavalia miwani kwanza, nataka kusema na hao wajuaji, wale wanaojifanya wanajua sana, maana kuna mtu anajua mpaka anajua tena mpaka anajua kupitiliza. Wewe hapo mjuaji unataka hata kumkosoa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Maana unajua mjuaji akamuona mtu kapita, labda umbo lake yeye hajavutiwa nalo. Sasa yule pale pale Mungu angemfanya kama kitambi kirudi nyuma hivi, yani pale alipo ule mguu wake kama ungepungua pungua. Wewe unaweza kuumba, eh? Wewe unaweza kumtengeneza mwanadamu, wewe unamkosoa Mungu. Kuna vitu vingine usijifanye unajua sana, yaani kuna vitu vingine usipitilize. Unaweza ukashangaa tu mko ibadani, labda kuna mhubiri usikia pale alitakiwa ahubiri hivi pale, unajua nini pale Paulo na Sila, ile milango ya gereza ilivyofunguliwa pale, kuna jambo kalisahau. Kuna sehemu zingine ukikaa mbele ya wasiojua, basi wewe jifanye hujui zaidi ili uweze kupata kitu. Lakini kuna watu wamepitiliza, watu wamezidi, watu wamevuka viwango. Yaani mtu anajua, anajua mpaka kupitiliza. Anakujua hata wewe tarehe yako ambayo ulikuwa uzaliwe, siku zikasogea mbele. Yeye anajua kwamba birthday yake sio tarehe 2 wala sio tarehe 3, yule alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 5. We mwenyewe tu hujijui, lakini yeye anakujua kupitiliza. Wajuaji, kwani inakuwaje? Kwani nini? Inakuwaje mtu unajua sana? Inakuwaje mtu unakuwa una kizabizabi na kutaka kujua mambo ya watu? Mnaweza mkakaa tu mmeshangaa, labda watu wamekaa kwenye kikao wanamtaka labda MC Nora Kiando au labda wanamtaka MC Mainda, utasikia yule Mainda yule mkimchukua yule bwana hapa, hii sio sehemu yake, yeye ana sehemu zake za shule. Wewe nani kakwambia? Watu wamemtaka kwa sababu wanajua anajua. Sasa wewe kujua kwako kupitiliza, na sijui mwanadamu anakuwaje anakujua kushinda hata mamako mzazi alokuzaa. Maanake neno kidogo tu yeye atalielezea kuliko hata wewe mwenyewe unalolielewa. Vibaya ndugu zangu, usijifanye kujua sana. Unataka kujua kupitiliza kumjua Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi, unataka kumshushua, unataka kuongea vitu kumshinda Mungu mwenyewe. Kuna muda mwingine tunakaga tunajiuliza mambo yanakuwaje? Nyie punguza kidogo mjuaji, kaa jitafakari. Kuna muda mwingine unaboa afu unakera. Kuna sehemu zingine basi tulia, wanaovijua vitu waviongee, wanaovifahamu vitu waviseme. Sasa bora uwe mjuaji alafu ukawa unajua unapatia. Mjuaji lakini unakosea hatari. Mjuaji hupatii, unatoka nje ya mstari hatari. Mjuaji unaambiwa yule anaitwa Barakarasi, yule ni Mkinga, umekazana, yule hata sio Mkinga, yule Mgogo, namjua asili yake, yule Mkagulu mama yake. Uachi babaifu, uachi ndugu yangu, unakuwa una kiranga kupitiliza, unakuwa mbabaifu kupitiliza. Ujifanye mjuaji na uwe unajua kweli. Maana unajitia mjuaji na kujua hujui. Mbele ya wajuaji huelewi. Unaweza ukaongea madudu ukajishusha hadhi yako. Kuna muda mwingine tunaambiwa tuchunge ulimi na tuchunge mdomo. Hichi ni kiumbe kidogo sana lakini kina matatizo makubwa. Huu ulimi unaomuona huu bwana unaweza kukushusha hadhi mbele ya watu wanaokuheshimu. Huu unaweza kukupandisha hadhi mbele ya watu ambao hawakutegemea kama wewe unafaa. Kwa mjuaji, tunza ikitu. Huu una ubabaifu wake, utunze ulimi. Sio kila kitu paratu paratu, uko huko tu unatatarika kama bisi za makumbusho. Ukisikia hili upo unalijua, ukisikia lile wewe ndo mfahamuji, ukisikia ile una haraka, una kiherehere, yani kama ule upepo wa kisulisuli. Utulizani mjuaji, usijifanye unajua sana, watu wanakuangalia tu, watu wanakereka na wewe. Lakini leo nataka nikuambie, wewe hujui, anayejua zaidi Mungu. Anayemjua mtu zaidi ni yule aliyemuumba, yule ambaye alitaka aje duniani kwa sababu maalum, yule ndo anamjua mtu.
Wewe tulia, kaa chini uyatafute maji uyanywe. Kitu ukiwa ukijui tulizana. Ukiona jambo ulielewi, kaa chini ulitafakari, litafutie msingi kwamba huyu yuko hivi, kasome basi uijue shule ya hicho kitu. Maana unatoa stori za zamani, unahadisia habari zaidi ya mini dada ulikuwa hujazaliwa wewe mtoto wa 92, afu unataka kujifanya mjuaji, unataja maji maji wa wewe mtu wa juzi, huijui hata Berlin Conference, lakini mbele za watu unataka kujiona wewe mjuaji. Haihusu ndugu yangu. Kaa utulizane, kaa uone watu wanakuelezea ilikuwaje, Vile jinsi Nyerere alivyoingia ingia mpaka tukapata ushindi sisi. Tulia kubwa kueleza. Wako watu wenye age yao huko, kina mzee Majoro huko, kina mzee Kiando huko, kina mzee Sanga. Kaa na wakubwa wa kuelezea, lakini mbele ya wakubwa watu waliozaliwa 30 na we upo tena, we ndo unawapigisha wao story. We yule Idi Amin ukimwona anapigana, yule anaweza, hujui. Wenzio kwenye vita walishiriki, we vita ulikuwepo, hata hiyo vita yenyewe, hata ile alama tu ijui, Kinjekitile Ngwale tu hata kumtamka jina hujui. Na leo ndo ninamalizana na nyinyi wajuaji. Wajuaji punguzeni, wajuaji mnaboa, wajuaji mnakera, wajuaji nyinyi mnasababisha kukwepesha riziki za watu. Mbele za watu, watu wanataka kupewa ajira, unajifanya yule mvivu aje kufanya kazi, kazi haelewi yule. Mnakosesha watu kazi, mnakosesha watu riziki. Kwenye uchumba wa watu nyinyi wajuaji, we kaachwa mara tatu yule, yule hawezi kukufaa, yule si mwanamke wa kuoa. Nyinyi wajuaji ndo mnasababisha hivi viranga vyote. Na nyinyi vile vile kwenye mambo, bwana usimuombee yule, yule shamuombea tangu Januari mpaka Disemba, hakuna fanikio lolote. We Mungu, we ndo Mungu wewe, we unamfahamu mtu vizuri. Muda wa riziki ya mtu ukifika, umefika ndugu yangu. Usipaparuke, usihangaike, usiwe eaea, maana una haha kama mgonjwa nanilii wa degedege.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.